Hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, hatimaye umetoweka baba yetu. Umetoweka katika kipindi ambacho taifa lako linakuhitaji sana baba. Kama watoto umetuacha yatima, mama naye umemwacha peke yake. Umetuachia mama yetu, mama yetu aendelee kutulea, nasi hatuna budi kukubali malezi yake, maana hatuna namna nyingine. Baba, ulikuwa na ndoto, malengo makubwa na shauku ya kuwaona watu wako na taifa lako linasogea hatua moja mbele. Ulitamani kila sekta ipige hatua moja au mbili au hata tatu, na hatua zilionekana. Baba, siwezi kugusa kila sekta baba, kuelezea ulivyoipigania nchi hii, lakini kuna sekta moja muhimu sana babangu, inabidi tu niizungumzie, maana ulitamani sana pia ipige hatua angalau moja na nusu, kwa sababu ilikuwa ni sekta ambayo imelala hata kutambaa imeshindwa, lakini baba ulifanya itambae na hata kuinuka kabisa. Sekta hii ni sekta inayowapa furaha watu wote, yaani watu wako wanyonge wakiwemo matajiri pia. Sekta hii ni sekta muhimu sana, sekta inayohusu furaha ya mioyo yetu, sekta inayohusu furaha ya watu wako wanyonge. Sekta hii ni sekta ya michezo. Baba, unakumbuka ulitoa hotuba yako iliyoambatana na fedha pale Ikulu mwaka 2019 mbele ya viongozi na wachezaji wa timu yako ya taifa ya Tanzania, yaani Taifa Stars. Hotuba iliyofichua mambo mengi na janja janja za viongozi wa mpira wa miguu wa nchi hii. Hotuba iliyotoboa siri zikaonekana na zilionekana wapi zinakwenda fedha za FIFA. Hotuba ilikuwa na ushindi, hotuba iliyobeba matumaini, na hii hotuba iliibeba timu yetu ikashinda dhidi ya Uganda na kufuzu AFCON kwa mara ya kwanza baada ya miaka 39. Tulifurahi baba, tulifurahi sana mpaka tukasahau kama sisi ni wananchi wanyonge. Tazama baba, umeondoka tu na tayari timu yako ya taifa, yani timu yetu ya taifa imeshindwa kufuzu AFCON mwaka huu. Sijui hata tumlaumu nani na wala hatujui hata tumshtakie wapi sasa, maana wewe haupo tena. Baba, wewe si ndio umeweza kuihamisha serikali yote kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma, jambo lililoshindikana kwa zaidi ya miaka 40 ya uhuru wa taifa hili. Sasa mbona ile ndoto yako kubwa ya kujenga uwanja mkubwa kabisa kwenye mji wa Dodoma, makao makuu ya nchi na serikali, tena wenye umbo la mlima Kilimanjaro pale Nane Nane jijini Dodoma, umeondoka bila kuitimiza babangu? Ile raha na furaha tuliyokuwa tunaingojea sisi wana michezo kuingia kwenye uwanja unaochukua zaidi ya mashabiki 80,000, unajua ingetufanya tunenepe kiasi gani? Kwanza wale ndugu zetu majirani wanaongea ongea sana, tungewatambia mpaka basi. Halafu hata kafu tungewaambia walete mashindano yao hapa Dodoma, naamini wasingekataa, maana nao wangetamani kuja kuuona mlima Kilimanjaro ndani ya uwanja mkubwa kabisa pale mjini Dodoma, tena kwa bei poa tu. Nikikumbuka ahadi hii natokwa na machozi babangu. Najua mama yetu anaweza kabisa kutekeleza. Baba, nina matumaini na mama yetu, maana umemlea babangu, anaweza kabisa kuitekeleza hili. Lakini kila nikiwaza fedha za ujenzi na kukumbuka sana baba, umeondoka mapema sana baba yangu Magufuli. Buriani baba yangu, siku uwanja ukikamilika mimi nitakujuza. Baba, nikukumbushe na ile ndoto yako ulisema siku moja kuwa ulitamani kushuhudia timu yako ya taifa, Taifa Stars, inashinda ubingwa wa mataifa Afrika, yani AFCON. Lakini baba umeondoka, bado haijatimia. Sijui kama bila uwepo wako baba itatimia lini. Mimi kwa kweli sijui kama itatimia, labda kizazi hiki cha karne ya 21 kitoweke chote. Maana tazama baba, hata kufuzu tu kucheza AFCON imekuwa mtihani mzito. Kweli kushinda itakuwa rahisi? Mimi sina hakika.
Hayati Magufuli, unakumbuka wakati wa uhai wako uliwaambia Simba wasilewe sifa na mafanikio ya kikombe cha ligi kuu eti kisa wanachukua mfululizo na kubaki kuwazodoa wapinzani wao Yanga. Ndiyo baba, mimi nakukumbusha kama umesahau. Uliwaambia pale kwa Mkapa kuwa wahakikishe wanashinda ubingwa wa vilabu bingwa Afrika ili kuonyesha mafanikio ya kweli. Sasa mbona umeondoka mapema kabla hawajafanya hivyo, wakati kwa mbali wanaonesha dalili ya kutimiza neno lako? Si ungesubiri basi hata mwaka huu uone wataishia wapi? Au ndo ulitaka tu kuwaonyesha njia na kuwaambia ukweli ili washindwe wenyewe kutimiza malengo? Lakini baba, angalia hata Yanga nao wameanza kurudi babangu. Mwakani unaweza ukaona nao wanacheza klabu bingwa. Kweli baba, hukutaka kuwaona wananchi wakipanda ndege zako zile kubwa kubwa? Mimi naamini ungefurahi sana, maana kazi ya sekta hii ni kusambaza furaha kwa wanyonge walionacho na wasionacho, na hicho ndo ulichokitaka wewe baba. Basi baba, kwa kuwa umeondoka na hautarudi tena, acha mimi niwakumbushe Simba ambao kwa sasa wanaonesha nia ya kutimiza ndoto zako. Mwaka huu wahakikishe wanafanya ulioagiza pale kwa Mkapa. Wahakikishe angalau wanachukua ubingwa kwa ajili ya kulienzi neno lako babangu. Naamini furaha watakayoileta itamfikia na itakufikia wewe babangu hapo uliko, maana Mungu amekulaza mahali pema peponi. Baba, kabla sijasahau nisije nikaacha kukukumbusha ile siku umeita wasanii wetu wa mziki baba. Maana furaha yetu haijaishia kwenye mpira peke yake, hata kwenye mziki sisi tunafurahia pia. Lakini baba, wale wasanii watatu tunawajua wanaovimba sana baba, wanaojiona pia wametoboa kwenye mziki wao. Wewe baba haukujulikana kama uko upande gani, na kila mmoja ulimwita bila kujua yeye ni nani na wapi ametokea. Baba, uliwavika kofia za kijani tena saizi moja kuonesha unampenda na unapenda maendeleo ya kila mmoja na haubagui. Unatamani waungane ili wapige kazi kwa pamoja kufikia malengo ya kweli. Baba, tazama umeondoka, hata hawana dalili kabisa ya kuunganisha nguvu zao. Yaani kila mmoja anapambana kuongeza watu kwenye timu. Sijui wanataka kucheza mziki au wanataka kucheza mpira, maana hizi timu tumezizoea kwenye mpira na si kwenye mziki. Mimi sijui kama watalitimiza neno lako baba la kuwaunganisha au la kuungana ili wafanye nguvu ya pamoja kuweza kufikia maendeleo ya kweli ya taifa hili. Acha baba niendelee kusubiri, maana wahenga walishasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Baba, acha mimi niishie hapo, kwa sababu mimi ni nani hata nikahoji kuondoka kwako. Maana ulisema tusiogope kufa, kila mtu atakufa, hata mimi nitakufa siku moja. Na kumbe kweli ulimaanisha utakufa kweli, na umeondoka, umetuacha wakiwa, na hata dunia pia imebaki ukiwa, kwa sababu iliona kile ambacho ulikuwa unakitekeleza katika watu wako. Nitakukumbuka sana babangu. Ninaahidi kuitekeleza ile kauli mbiu yako ya hapa kazi tu, na nitaendelea kupiga kazi ili kukuenzi. Baba, naomba uwasalimie mashujaa wetu wote waliokutangulia. Salimie baba wa taifa Mwalimu Nyerere na hata Mheshimiwa Mkapa. Naamini watakupokea kwa shangwe na nderemo, ili pia ukawaongoze, maana ulisema wewe kwa kinywa chako kuwa ipo siku hata Mungu atakuteua kuwaongoza malaika huko mbinguni, ili uendelee kusema kweli na kweli ikawaweke huru. Bwana alikutoa na Bwana amekutwaa. Jina lake lihimidiwe.